Miili ya mapacha Maria na Consolata Mwakikuti inatarajiwa kuzikwa kesho mkoani Iringa, ambapo maandalizi ya maziko yameendelea kufanyika ikiwemo uchimbaji wa kaburi na utengenezaji wa jeneza la pamoja la marehemu hao. Kakuru Msimu amefuatilia hatua za maandalizi hayo ya jeneza na kaburi.
Kwenye kiwanda cha Mandela Furniture katika manispaa ya Iringa, Azam News imeshuhudia shughuli za utengenezaji wa jeneza zikiendelea. Kila mmoja wa mafundi ameonekana akitimiza wajibu wake ili tu kazi hiyo ikamilike haraka. Tofauti kubwa ya jeneza hili na majeneza mengine, lina muundo wa aina yake kuanzia kina na upana. Mafundi wanaeleza kuwa ni la aina yake na hawajawahi kulitengeneza katika maisha yao.
Tofauti ya sanduku hili ni vipimo. Vipimo viko tofauti kulingana na wale wenzetu jinsi walivyokuwa wameumbwa. Kwa hiyo lina kina kikubwa na upana ni mkubwa. Kazi hii tulivyoipokea tumeona kwa sababu serikali imetuamini na hatujawahi kupata kazi ya namna hii, ila kutokana na kazi zetu ambavyo jinsi tumekuwa tukifanya kazi zenye ubora, kwa hiyo serikali iliona kazi hii sisi tunaweza.
Tofauti mkubwa ukiangalia hili sanduku ni kubwa sana. Linabeba partition mbili za watu wawili, kwa hiyo ni kitu cha tofauti. Au vile vile ukiangalia hata juu ya hili sanduku, juu hapo kuna mifuniko miwili ambayo wakati sanduku ni moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari kwangu ni kigeni. Wakati nimezoea kutengeneza sanduku la mtu mmoja na mfuniko na uona ni mmoja, wakati hili inaonekana sanduku moja juu mifuniko miwili.
Awali nilifika katika makaburi ya kanisa Katoliki parokia ya Tosamaganga, nje kidogo ya manispaa ya Iringa, mahali watakakozikwa Maria na Consolata. Hapa nimeshuhudia maandalizi ya uchimbaji kaburi yakiendelea, yakisimamiwa na mkuu wa seminari ndogo ya Tosamaganga, Padre Benedict Chavara. Katika mahojiano na wanahabari, Padre Chavara ametaka familia ya Mushumbusi kutumia busara na kuacha mivutano isiyokuwa na tija kwa sasa, bali kuwahifadhi marehemu.
Kwa hiyo tuwalaze hapa hapa jirani kusudi tuendelee kuwakumbuka, tuendelee kuwa nao wanapokuwepo hapa maziko pamoja na hawa bibi zao hapa, basi tunajisikia kwamba wanaendelea kuwepo pamoja nasi kuliko wakipelekwa huko ambako hata wao wenyewe pengine hawajawahi hata kufika huko ambako wanataka kuwapeleka, hawajawahi hata kwenda, ambako huko kila mmoja atawashangaa tu kwamba inakuwaje watu hawa wanakuja wakiwa wamekufa, wakati wakiwa wazima hawajawahi hata kufika. Kwa hiyo mimi ningefikiri kwamba kilio ni kilio, msiba ni msiba. Wakubali tu hao bibi hao wanaotaka kuwapeleka sijui wapi huko ambako hawakwenda hata wakiwa wazima, basi wakubali tu kwamba wakizikwa hapa ni pazuri zaidi, hata wao wenyewe waje tulie pamoja nao hapa.
Kwa namna moja au nyingine, jamii ya hapa ina habari hiyo na inajua kwamba, yani tuseme watu wote wanajua kwamba Maria na Consolata wamefariki na watazikwa hapa Tosamaganga, inafahamu. Ila tuseme ilikuwa inasikika hapo mwanzo kwamba yupo Maria na Consolata, na kuna baadhi ya watu ambao hawajawahi kuwaona kabisa tangu wamezaliwa mpaka wamekufa. Na hivi wale ambao wa jamii hii ya Tosamaganga ambao hawajawahi kuona, kama itatokea nafasi ya kuwaona, maana yake wanashuhudia kifo chao na namna yao ya kuzika.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Iringa wamekuwa na shauku ya kutaka kufahamu ni jeneza la aina gani litakayotumika kuwazikia mapacha hao.
Kila mmoja anasikitika kwa kuwa alikuwa anawapenda. Hata mimi nasikitika kiasi kikubwa sana, ila napenda kwa kesho niweze kuhudhuria huo msiba. Na hamu sana, na hamu kweli kweli.
Hatujawahi watu walioungana wakazikwa wakafanya nini. Na kesho ndio hamu yetu kuangalia ni nini. Ingawa tunasikitika pia bado tena tunasikitika, tutaonaje, wanafanyaje namna ya mazishi hayo.
Ni katika makaburi ya shirika la Bikira Maria Consolata katika eneo hili la Tosamaganga hapa mkoani Iringa, ambapo mapacha hao walioungana Maria na Consolata watazikwa siku ya Jumatano. Na uchimbaji wa kaburi hili umesimamiwa na Padre Benedict Chavara kutoka Jimbo Katoliki Iringa. Kakuru Msimu, Azam News, Iringa.
Basi na moja kwa moja tujiunge sasa na Zuhura Zuheri ambaye anaendelea kufuatilia maandalizi ya mazishi huko Iringa.
Ni kweli jioni hii kulikuwa na kikao na tayari ndugu wa upande wa baba wa marehemu Maria na Consolata wameshaweza kuwasili katika mkoa wa Iringa kwa ajili ya kushiriki mazishi. Lakini pia ndugu wa baba ambaye ni baba mkubwa wa marehemu Maria na Consolata wameweza kuridhia marehemu hawa wazikwe katika makaburi ya Roman Katoliki Kwa kuwa wanasema kwamba wao walikuwa hawana uwezo wa kuweza kuwalea watoto hawa kutokana na vile walivyokuwa wameumbwa, wasingeweza kuwahudumia kutokana na hali ya uchumi iliyokuwepo katika familia yao. Kwa hivyo maandalizi yote kwa ajili ya mazishi ya mabinti hawa tayari kwa asilimia kubwa yameshaweza kukamilika, na tumeweza kuona kwamba tayari sanduku limeshaweza kuchongwa, lakini kaburi tayari limechimbwa kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi, na ratiba bado imebaki vile vile kwamba saa 12 asubuhi ndipo miili ya marehemu itaenda kuchukuliwa katika hospitali ya rufaa na kupelekwa katika viwanja vya chuo cha RUCO, na pale kuanzia saa 1 kamili wanachuo wataweza kuaga, na kuanzia saa 2 ndugu na marafiki na wanairinga na watu wote ambao wamefika katika mazishi haya wataweza kufika kutoa heshima zao za mwisho. Lakini kuanzia saa 4 kuendelea kutakuwa na azimio la ibada, na ibada hiyo itafika mpaka saa 7, ambapo saa 7 msafara wa kwenda kuwapumzisha wenzetu hawa Maria na Consolata utaanza kuelekea katika makaburi ya Tosamaganga.
Asante sana Zuhura Zuheri.